Lakini pamoja na yote, kuna wageni kidogo, angalau kwa dakika 0 na 0, angalau kalmataini kalmataini. Lakini wageni hawa chuma angalau watabaruku kidogo, hata beti moja au mbili. Kisha baada hapo Ibn Uthmani kule kidogo atabaruku angalau kidogo, na Sheikh Saidi kama yupo kidogo, na ustadhi vile vile kidogo, alafu atamalizia Sheikh wetu Sheikh Abdurrahmani.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, mimi kwa jina naitwa Ali. Watu wa markazi pale Kiwalani walikuwa wamenizoea kwa kuniita Ustadhi Ali Mpemba, lakini mimi ni Ustadhi Ali bin Hamad bin Juma bin Kombo bin Faqih. Huyo Mpemba haingii hata kipande kabisa kabisa. Kwa hiyo nashukuru katika busati hili la Sheikh Uthmani. Sheikh Uthmani mimi nafahamiana naye tokea nipo na markazi ambayo haijawa markazi, ni msikiti tu. Nilikuwa pale tablighi, bado alikuwepo wako wapi?
Alharamain.
Al-Haramaini. Mimi pale nikiwa ni imamu wa mwanzo kuanzisha msikiti wa Ijumaa markazi Kiwalani, tukiwa tunahudumiwa na Sheikh Abdurrahman. Sio Sheikh Abdurrahman huyo, Abdurrahman yule Muhindi. Huyu ni mzee wetu, tulikuwa tunaye pale pale kwa yeye alikuwa anafanya kazi, watoto wa mjini wasema kwa Mo. Ndio. Alhamdulillah. Tumeishi naye bwana mkubwa huyu mpaka kahamia Buguruni. Sahibu wetu mkubwa, tunaishi naye, tunakaa naye. Kwa hiyo tunakuja tukimtembelea siku moja moja, manake mpaka siku nyingine anasema imekuwa hivyo tena ni. Watukufu wa Kiislamu, mimi sina cha kuzungumza zaidi ya yale alizungumza Sheikh, ila nitaka niseme kitu kimoja kwa sababu watu wasema nachomekea na mie. Kitu leo kikubwa kilichokuwepo kimeondoka katika ulimwengu tulionao hapa ni uadilifu. Uadilifu si kuzungumzia mtu wa chini tu, mpaka wa kule juu. Juu tunajua tuna viongozi wa nyanja mbalimbali. Nakumbuka katika uongozi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauacha, alimwacha akituongoza sisi Saidina Bakari, baadaye akaja bwana mkubwa Saidina Omar Al-Faruq wanamuita. Yule bwana kuonyesha kuwa uongozi ni nini na uadilifu ni nini. Siku moja ibtaa Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattabi farasa. Farasa ndiye mafuulu bi, watu wanahau wanatusikiliza kwa wanapotusikiliza. Ndicho kilichonunuliwa. Alinunua lirajuli, kwa mtu. Alafu kisha akatoa thamani ya kile alichonunua. Ina maana ni fedha. Alipokabidhiwa yule farasi, kuna khiyarul majlis. Ni kwa mimi na wewe tumeuziana, baada ya kuwa tusha farakana hapa, hakuna tena kurejeshwa ile mali. Sikujua hapa Amirul Mu'minin kwa lile jambo kweli alilisahau au vipi, lakini alimchukua farasi akampanda kwenye mgongo wake akaondoka naye. Akafika tukisie tu kama hapa na Ubungo, fawajada fil farasi matubu, akakuta kwa huyu farasi huyu anaila ana kasoro. Akamrudisha mpaka kwa yule raia ambaye kamnunua. Amirul Mu'minina kataka arejeshwe pesa zake na yule mwenye farasi wake achukue, kwa sababu farasi wake ana nini? Kasoro. Akamwambia mimi sirejeshi hizo hela Amirul Mu'minin. Akamwambia basi kama urejeshi basi twende kwa kadhi. Sasa hapa nataka niuelezee uadilifu. Kadhi anayepelekwa hapa kateuliwa na huyu huyu kiongozi ambaye ndiye kiongozi wa Waislamu ulimwengu mzima, aitwa Umaru ibn al-Khattab. Akamwambia twende kwa kadhi. Kadhi aliyehukumu ile kesi alikuwepo aitwa Shuraihu. Shuraihu al-Qadhi kapelekewa na huyu Shuraihu, tujue kuwa hakuwa sahaba, sio kama kahukumu na sahaba.
Shuraihu kazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yupo hai, lakini hawakupata kuonana na Mtume. Kwa hiyo huyu hawi nini? Hawi sahaba, anakuwa nani? Tabiina, kwa sababu hakumuona Mtume ila akawaona masahaba. Na huyu Shuraihu kateuliwa na yeye mwenyewe bwana mkubwa aitwa nani? Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Akasikiliza kesi kama inavyosikilizwa katika mahakama nyingine, akamwambia, ya Amiri al-Mu'minina, huyu farasi ulipomchukua alikuwa nayo ile kasoro uliyokuwa umemkuta nayo? Akasema alikuwa mzima. Akamwambia basi khudh farasaka, chukua farasi wako ya Amiri al-Mu'minin. Akasema he, sijapata kuona hukumu al-adli wal haq kama hii. Kwa hiyo kuanzia leo na kuhamisha hapo, utakwenda kuhukumu Kufa. Sio kama anafanya nini kuwa rais, wewe kushashindwa kwenye kesi na raia wako, ina maana na yule hakimu unafanya nini? Unampiga risasi, si ndio? Hata yeye alichoamua kampandisha tena cheo, kwa sababu kule Kufa kule ndio kulikuwa kuna watu wakorofi zaidi. Kwa hiyo ninachotaka kukuulizeni watu mnaotusikiliza kwenye Busati, kuna kiongozi kama huyu hapa ambaye kweli umeenda kushtakiana na raia wako, halafu kisha raia kakushinda kabisa, ukathubutu ukamwongezea tena cheo, hautamuuzulu na umfunge? Watukufu wa Kiislamu, uadilifu umekwenda. Kwanza hapa si mahala pangu kabisa kuzungumza, na mimi hata vile vile hata si mwadilifu mbele ya mashehe wote walikuwepo, eti mimi nikazungumze. Kwa hiyo uadilifu umekwenda na wenyewe. Leo tukisema kwa twajivuna kwa Uislamu, tuna ile picha tu imebakia, lakini wenzetu wamekwenda na kila kitu. Mwenyezi Mungu atufahamishe na atusaidie. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.